Job. Praise the name of the Lord. Kuwa vile ulivyo na kutosheka na vile ulivyo ni jambo la kuonyesha ya kwamba you are not ready for change. Na change for the better is a full-time job. Kwa hivyo wakati unaamka asubuhi, wacha kujiona ya kwamba nafaa kuwa hivi. Ona nafaa kuwa mzuri zaidi. Ona nafaa kuwa muombezi zaidi. Nafaa kuwa mtu ambaye ni wa maana zaidi. Kwa hivyo ukiangalia vile ulivyo, uone kama unatosheleka, ujue kuna pahali unakosea katika njia ya mabadiliko. Jambo moja ningependa kusema, to exist is to change. Kuishi, kuendelea kuishi ni kubadilika kila siku. Jambo lingine, to change is to mature. Wakati unaendelea kuishi, unabadilika, hiyo mabadiliko inaleta ukomavu. Na to mature is to go on creating oneself endlessly. Kukomaa ni kuendelea kujitengeneza bila kuwa na kikomo. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ukiona haukomai kimaisha, kifedha, kiroho, kimaongeo, kuna pahali umekataa mabadiliko katika maisha yako. Na tumeona ya kwamba mabadiliko ni kazi ambayo haiachwi. Kubadilika is a full-time job. So wakati kubadilika is a full-time job, so it means to exist is to change. To change is to mature. To mature is to go on creating oneself endlessly. Kumature ni kuenda ukijifanyia kazi, ukifanyia maneno ya kinywa chako kazi, matendo yako kazi, mienendo yako kazi, maisha yako, your lifestyle, you are working on it endlessly, ili uweze kufanya nini? Kuendelea kukomaa. Hebu tujiulize swali moja. Kwa nini unakaa mwaka mzima na lile jambo ulilokuwa ukilifanya ndio unaendelea tu kufanya, huongezeki na upanuki katika ile jambo? Inaonyesha kunakosekana mabadiliko. Kwa hivyo tumesema change is personal. Na change is a full-time job. To exist is to change. To change is to mature. And to mature is to continue creating yourself endlessly. Point number 2. Change is possible. Unajua kuna mambo ambayo yanafanyaga mtu aone mimi hivi ndivyo niliumbwa, mimi siwezi badilika, hata nilijipata nikiwa hivyo. Jambo moja ninataka kukuambia, change is possible. You can change. You are able to change, and it is possible for you to change. Luke 18 verse 27. Luke chapter 18 and verse 27. Luke chapter number 18, verses number 27. Change is possible. Biblia inasema ya kwamba akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo kuna kitu moja ningependa kukuambia. Kuna hali unajaribu kutoka ndani yake na umeshindwa kutoka. Kuna jambo umejaribu kuachana nalo ama umejaribu kulifanya umeshindwa. Unashindwa kwa sababu ni wewe unalifanya. Lakini ukiachia Mungu, umwambie Mungu, hili limenishinda, ninataka unibadilishie. Hali hii imenishinda, nataka kubadilika. Maisha haya yamenilemea, nataka mabadiliko. There is nothing that is impossible with our God. Praise the name of the Lord. So change is possible. Point number 3. Change is painful. Change is painful. Galatians chapter 2 and verses number 20. Change Is painful. Mabadiliko yako na machungu yake. Huyu ni Paulo alikuwa anaongea, akasema Wagalatia sura ya 2 mstari wa 20. Tumesema we are looking at the foundational principles of change. Tukasema principle number 1, change is personal. Principle number 2, change is possible. Then number 3, change is painful. Verses number 20 of Galatians chapter 2 inasema hivi: nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya Mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Tuende Romans chapter 12 and verses 1. Romans chapter 12 and verses number 1. Romans 12 verse number 1. Biblia inasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Tunaangalia mabadiliko yako na maumivu yake. It is painful to change. Wakati sisi kama Wakristo tunaishi maisha ambayo ni ya utakatifu, Paulo anasema jambo moja, for you to live a holy life, for you to be consecrated, kuna jambo moja unafaa kufanya, kutoa mwili wako na kusulubishwa pamoja na Kristo msalabani. Na hakuna kusulubishwa, mtu anasulubishangwa bila kutoka damu, bila kuumizwa, bila kuumia nyama. Paulo siku moja akasema, wakati mmoja akasema, I think it is in the book of First Corinthians, if I'm not wrong, chapter 9 and verse 20 something there, ya kwamba ati sipigani kama mtu ambaye anarusha ngumi kwa hewa, lakini napigana na mwili wangu nikiutiisha ili mawazo yangu yaweze kumtii Kristo. Hili jambo linatuonyeshaje? Ili wewe uweze kubadilika, lazima kuwe na mambo yatakuumiza kwa maisha yako ukiachana nayo. Unaona hili jambo ni nzuri, lakini sitalifanya kwa sababu nataka kubadilika. Huyu mtu ni mzuri, lakini sitatembea naye kwa sababu nataka mabadiliko. Haya maisha ni ya starehe, lakini hizi starehe naziondokea kwa sababu nataka mabadiliko. Warumi imetuambiaje? Ya kwamba we offer our bodies as a living sacrifice. Ninaangalia hakuna dhabihu yoyote ambayo hutolewa ikiwa hai. For you to change, you have to die. Praise the name of the Lord. You die to self, you die to gossip, you die to bitterness, you die to unforgiveness, you die to resentment. Ukufe kwa mambo yoyote ambayo hayaleti utukufu kwa Bwana, ili uweze kuwa mtu ambaye amebadilika, ili mwili wako uweze kuwa katika madhabahu ukiwa dhabihu ambayo iko hai. So change is painful. Praise the name of the Lord. Jambo la nne, change is powerful. Change is powerful. Hakuna force ya nguvu ambayo inakuanga na uzito mwingi kama nguvu za mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Usiniambie ya kwamba unaweza badilika pasipo a great force in your life. Na wakati hiyo nguvu inakuja kufanya kazi katika maisha yako kupitia kwa mabadiliko. One thing I know, sio nguvu za kimwili, sio nguvu za kimawazo, sio nguvu za kimaumbile. It is the power of God that is bringing change in your life. Hizi nguvu za Mungu Hizo zinafanya mabadiliko iwe ya nguvu zaidi. Neno la Bwana linasema in the book of Isaiah. The Bible says in the book of Isaiah chapter 62. Isaiah, I mean Psalms, Zaburi 62 mstari wa 11. God has spoken once, twice have I heard this, that power belongs unto our God. Imesema nini na Kiswahili? Mungu mara moja amenena Mungu, mara mbili nimeyasikia haya ya kuwa nguvu ni za Mungu. Wakati Mungu anafanya jambo lolote katika maisha yetu, hakujagi kufanya jambo ambalo linafanyangwa kikawaida na ukawaida katika mambo ambayo tumezoea. So there is an extraordinary force of the power of God ambayo huchukua nafasi wakati jambo lolote katika maisha yetu linapoendelea kufanya kazi. Kwa hivyo wakati Mungu analeta mabadiliko katika maisha yetu, change has to be, power has to be applied. Kwa hivyo hiyo mabadiliko itakuwa jambo ambalo liko na nguvu, na sio nguvu za kulima, na sio nguvu za kufanya kazi ya kawaida, ni nguvu ambazo ni nguvu za Mungu. Kuna jambo moja ningependa kusema ya kwamba change is a powerful force. Change is a powerful force. Kwa nini? It manifests who you are inside, not just what you portray to others. Change ni nguvu zisizo za kawaida, is a powerful force ambayo ikikuja inadhihirisha wewe ni nani kutoka ndani, sio vile wewe unajionyesha tukikuona. Kwa hivyo wakati mabadiliko inakuja, inatujulisha wewe ni nani, unakuaga aje na umefanyika nini. Praise the name of the Lord. Change, it will test your true level of maturity. Tukiangalia point number 1 tulisema to change is to mature. So when change has become powerful, inakuja kutest your true level of maturity. Umebadilika, umekomaa. Sasa hizi nguvu za mabadiliko zinadhihirisha huku kukomaa kwako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hatuhitaji kuambiwa wewe uko grade ngapi kiroho. Hatuhitaji kuambiwa wewe uko level gani kimawazo. Ukiongea, ukitenda, ukitembea, kuna maturity ambayo itajidhihirisha katika maisha yako kupitia nguvu za mabadiliko. Praise the name of the Lord. Kitu ingine, it also has the potential to train you to maturity. Unaweza kuwa hujakomaa na mabadiliko haya yanakudhihirisha kama mtu ambaye hajakomaa, lakini haya mabadiliko yanaweza kutoa nguvu zingine za ndani ziko ndani yako ambazo zitafanya wewe sasa uanze kukomaa. Bwana asifiwe sana. Take for example, ulikuwa mtu wa hasira na sasa unataka hasira iondoke. So to be a person of bitterness ni kuwa a person who is not mature. Sasa wakati bitterness itaondoka, that potential ambayo itadhihirika ndani yako itaonyesha maturity yako kwa kutokuwa mtu ako na bitterness. Bwana asifiwe sana. So wakati nguvu za mabadiliko zinakuja, zinaweza nini? Ziko na uwezo wa kukutrain to become mature. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Change will manifest the maturity within you. Ukomavu ambao ulio ndani yako, wakati mabadiliko inakuja, inaidhihirisha. Na change iko na uwezo It can manifest your maturity, it can train you to maturity. Praise the name of the Lord. Change is powerful. May we desire the power of change in our lives. Point number 5. Change is practical. Change is practical. Tukienda katika kitabu cha Warumi, tukienda katika kitabu cha Warumi 2 mstari wa 28 na mstari wa 29, kuna maneno hapo Paulo alikuwa anaongea na watu wa Warumi. Romans chapter 2 verse 28 and verse 29. Biblia inasema hivi: maana yeye si Myahudi aliye Myahudi kwa nje tu, wala tohara sio ile ya nje tu katika mwili, bali yeye ni Myahudi aliye Myahudi kwa ndani, na tohara ni ya moyo katika roho, si katika andiko, ambaye sifa yake haitoki kwa wanadamu bali kwa Mungu. Hawa ni watu ambao walikuwa wameamini sheria za Uyahudi. Na katika sheria za Kiyahudi kulikuwa ya kwamba lazima uwe na that circumcision, lazima ungetahiriwa ili uonekane wewe ni Myahudi kulingana na ile maagano Mungu alikuwa ameweka na Abrahamu. Sasa Paulo alipoangalia hawa wenye wanatahiriwa, aliangalia watu wako na tohara kwa mwili, lakini maisha yao hayajabadilika, mienendo yao haijabadilika, lifestyle zao hazijabadilika. Na akawaambia kutahiriwa sio tu kutahiriwa kwa mwili, akasema kutahiriwa ni kutahiriwa kwa moyo ndani ya roho. And that is where I am coming now. Wakati tunaweza kuwa tunasema tumebadilika, hatuhitaji kusema na midomo yetu ya kwamba sisi tumebadilika, ya kwamba mimi nimebadilika, mimi sio yule nilikuwa hapa mwaka jana, mimi ni mtu mwingine mpya. Practically kuna mambo tutaona definitely huyu mtu alibadilika. Mabadiliko sio mabadiliko ya kujiongelelea, ya kujitetea, ya kujisemea. We see it happening in your life. Kama ulikuwa unaongea sana, maneno mengi yanakuwa ni makwazo, tunaona sasa umeacha kukwazana. Kama ulikuwa unalala sana, unakosa kuwa muombaji, tunakuta mtu ambaye ameamuka na ameanza kuomba. Kama labda kwa jamii yako walikuwa wanakujua mtu ambaye ni mgomvi, ugomvi ukiondoka, hauhitaji kuambia watu wako umebadilika, unaonekana umebadilika kwa sababu practically haugombani tena, haupigani tena, hautendi yale ulikuwa unayatenda tena. Kwa hivyo mabadiliko ni matendo, mabadiliko sio maneno. Change is practical. Don't tell me that you have changed. Let me see it happening in your life. Nisikuambie mimi nimebadilika. Ona hayo mabadiliko katika kutembea kwangu, katika kuongea kwangu, katika maisha yangu, ili uweze kujua huyu mtu alikuwa hivi na sasa amebadilika. Praise the name of the Lord. Kwa point namba ngapi?
We are now in point number 6.
Hallelujah. Praise the name of the Lord. Change is profitable. Mabadiliko yako na faida. Let us go into the book of Philemon chapter 1. Philemon chapter 1. Philemon iko na sura moja tu. Tutaenda mstari wa 10 Na wa 11. Philemon chapter 1 verse 10 and verse 11. Nakusihi kwa ajili ya mtoto wangu niliyemzaa katika vifungo vyangu, yani Onesimo, ambaye zamani alikuwa hakufai, bali sasa akufaa sana wewe na mimi pia. Huyu ni Paulo anaongea, na anaongea na huyu mwenye ameandikiwa hii barua anaitwa Philemon. Philemon alikuwa na mjakazi wake, he had a slave. Na huyu alikuwa ametoroka, akatoroka kwa Philemon akaenda. Katika hali yake ya kutoroka na kuenda, akapatana na Paulo. Sijui walipatanaje kwa sababu Paulo alikuwa amefungwa. Walipopatana na Paulo, Paulo akampatia injili ya wokovu. Wakati alimpatia injili ya wokovu, hii injili ikafanya Onesimus aone ya kwamba mimi nilikuwa kitu bure, nafaa kubadilika. Akakubali yale mabadiliko ambayo aliletewa na Paulo. Wakati aliyakubali, Paulo akaandikia Philemon barua, akamwambia sasa huyu mtu ambaye alikuwa sio profitable kwako, mchukue sasa, kwa sababu sasa atakuwa wa faida kwako, kwa sababu amekuwa wa faida kwangu, nimefanyika baba yake hata kama nimefungwa. Nataka kusema nini? Wakati tunabadilika na kuwa better every day, we become profitable to our own life and to the life of others. Kwa sababu ukioutgrow mambo yale ambayo yamekuweka nyuma kimaisha, kiroho, kijamii, kihali, kimali, uya outgrow, useme sasa haya nimeacha nyuma. Kwako wewe ni faida, kwa watu wako ni faida, kwa society ni faida, hata kwa nchi ni faida. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. So, is your change bringing profit in your life and in the life of others? Wakati unaanza kubadilika, na tumesema nini? Tunajifunza juu ya kubadilika, tusikue wale watu ambao walipigana na mapepo ya 2025 ndio wanapigana nayo 2026. We will change to be able to conquer battles ambazo zilitushinda. Ulishindwa kufunga mwaka jana, huu mwaka usishindwe kufunga. Ulikuwa unafunga siku 2 unasikia huwezi enda ya tatu, huu mwaka enda siku 7. Ulikuwa huwezi omba 1 hour, enda masaa 3. Change for the better. Praise the name of the Lord. Become profitable even to the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu change is profitable. Hallelujah. Jambo la saba, change is permanent. Change is permanent. Na niseme kitu moja, there is nothing in this world that is as permanent as change. Ninapoongelelea kuhusu kuwa permanent, ni ya kwamba mabadiliko ndiyo hayaondokei wakati. Kila siku, kila saa, kila dakika, kila mwaka lazima mabadiliko yawe. There is no life without change. There is no existence without change. There is no elevation without Permanent. Hallelujah. So, wakati tunasema change ni permanent, tunataka kumaanisha aje? You need to be constant to change. Usiseme nilibadilika, nimefika mwisho kubadilika. You are permanent you. The permanent you is change. Wewe kama unataka kuwa mtu ambaye anaishi, taka mabadiliko katika hali zako zote. Na kwa sababu tuko kanisani, especially kwa mambo ya kiroho, because spiritual ina determine physical. So ukichange spiritually, physically huta struggle. So change is permanent. It is endless. Kaa ukibadilika, kuwa kama Paulo, useme nayasahau yaliyo ya nyuma nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Na wakati unasahau ya nyuma ukichuchumilia yaliyo mbele, change becomes permanent in your life. Praise the name of the Lord. Kitu moja ningependa kufunga naye. I don't know whether I will call it a point or I will call it a climax. I want to say this. A principle, change is a principle of life and creation. Change is a principle of life and creation. Ninataka kusema nini? Chochote tunachokipitia katika haya maisha, popote unapitia katika haya maisha, lolote lifanyikalo katika maumbile ya Mungu is a manifestation of change. Na change ina affect everybody. Everybody anakuwa affected na change. Tuseme sasa hivi kuna jua kali sana linawaka. Hilo jua linapowaka ni mabadiliko ya anga. Wakati linawaka lina affect mwenye ako anapenda jua na mwenye hapendi jua. So the same case applies to change. Wakati tunasema tubadilike, tujue ya kwamba it is a principle of life and creation. Na kitu moja ningependa kusema, wapendwa, tutamani kubadilika, tutamani kubadilishwa, tutamani mabadiliko. Without change there is no maturity. Without change there is no elevation. Bila mabadiliko hakuna kukomaa kiroho. Bila mabadiliko hakuna kuinuliwa. Bila mabadiliko hakuna kupanuliwa. Wacha kutosheka na hali yako ya saa hizi. Wacha kucomplain kwa hali ambayo uko ndani yake. You personally change. Amua, mimi nataka kubadilika na lazima nibadilike. Na kama nimeshindwa kubadilika, kwa sababu tumeambiwa change is possible. Go to the one who makes the impossible possible. He will make change possible in your life. Praise the name of the Lord. Mimi kitu moja najua, kila mmoja wetu akubali kubadilika siku ya leo, hii kanisa haiwezi kuwa hivi. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine wewe uende uhubirie mtu mmoja, ukuje naye Jumapili. Kila mmoja wetu aseme, I will become a soul winner. I have to bring somebody to this church on Sunday. Tunaweza kuwa na viti ngapi zimekosa kukaliwa? Chache sana. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine useme, mimi nimekula sana, sitangoja mchungaji atangaze ya kwamba tunafunga. I will fast, I will pray. There will be fire on this altar. Praise the name of the Lord. Iwe umesema kuanzia leo sitarudi kufika kanisani saa 4, sitarudi kufika saa 3, nitarudi kufika saa 1. Utaweza na utafika. Unakuta ya kwamba wakati watu wanafikiria ni kukucha, wanakuta watu wameshaendelea. Praise the name of the Lord. Desire to change. Hakuna kitu mzuri kama kutobadilika. Na kitu moja ningependa kusema, mabadiliko sio yale mtu anasikia kwa masikio, ni yale mtu anasikia kwa masikio yake yanaingia kwa moyo wake, anaanza kuyafanyisha kazi. I have to change. Praise the name of the Lord. Let us stand on our feet. Leo nataka tuombe. Nataka tuseme, ongea na Mungu, mwambie sitarudi kuwa vile.